Kuletea yale ambayo yanajiri. Tazama kile ambacho unakiona ni msafara uliopania kuvunja rekodi ya msafara mrefu zaidi wa Land Rover duniani mara baada ya rekodi ambayo iliwekwa na Ujerumani mwaka 2018. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu, tuko hapa kuhakikisha hupiti na chochote kile ambacho kinaendelea kwenye Land Rover Festival. Kazi yetu ni moja tu, kukuonyesha kile ambacho kinaendelea kwa juu kabisa, uweze kufeel na kuona yale ambayo yapo, kwa maana ya kwamba uweze sasa kuona jinsi gani Arusha inaivunja rekodi. Tazama, ni Land Rover nyingi kwelikweli ziko hapa. Unaweza kuona baadhi ya magari ya Land Rover ya kizazi cha kwanza, kizazi cha pili hadi kizazi cha tatu. Unaweza ukasema Arusha leo habari ni moja tu, Arusha leo taarifa ni moja tu, kuhakikisha kwamba rekodi ile ya msafara mrefu zaidi wa Land Rover Festival, ya msafara mrefu zaidi wa magari aina ya Land Rover inavunjwa leo kwenye Land Rover Festival. Na nichukue nafasi hii kukujuza baadhi ya magari ambayo unayaona na historia yake, ambapo nikuambie tu hapa unayaona magari mbalimbali aina ya Land Rover. Ziko nyingi, lakini unaweza ukapata nafasi ya kushuhudia Series 1 ama kizazi cha kwanza cha Land Rover, ambapo zipo Series 1 107 unaweza ukaishuhudia pale, lakini pia Series 2 naziona kuna 109, lakini pia 88 pamoja na Series 3 109. Lakini si kizazi cha kwanza, cha pili ama cha tatu miongoni mwa magari ambayo unayashuhudia. Zipo pia gari mbalimbali aina za ya Land Rover Defender, unaweza ukaiona Ordinary, tunazo 200 TDI, 300 TDI, TD5 pamoja na Puma. Ni msafara mrefu mno, na hapana shaka tunaweza tukasema dunia ipo Tanzania na dunia ipo kaskazini mwa Tanzania, kwa maana ya kwamba ni Arusha. Ni wazo ambalo lilianza kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, akitaka kuivunja ile rekodi ambayo iliwekwa mwaka 2018 na Ujerumani. Na nikupe mawili matatu kuhusiana na rekodi hiyo, kwamba rekodi ambayo Arusha leo inakwenda kuivunja ni rekodi ambayo iliwekwa mwaka 2018 ambapo Ujerumani walipanga magari 632 ya Land Rover, na rekodi hii walifanya katika mji wa Bavaria na walifanya kwa kilomita 7.4, lakini ukiangalia hili gwaride ambalo unaliona ni zaidi ya kilomita 7.4. Nikwambie tu kutoka King'ori mpaka pale viwanja vya magereza ni zaidi ya kilomita 60. Kwa hiyo si tu Arusha inakwenda kuvunja rekodi ya kuwa na magari mengi zaidi ya Land Rover, lakini pia Arusha inavunja rekodi pia ya kuwa na kilomita nyingi zaidi. Na maana nimekuambia kwamba Ujerumani walienda kama kilomita 7.4 hivi, lakini sasa Arusha wana shoot, wanaenda zaidi ya kilomita 60, kwa maana ya kwamba kutoka King'ori hadi katika eneo la magereza. Na nikuambie tu baadhi ya ruti ambazo msafara huu utapita, ili kama uko nyumbani uko Arusha basi uweze kusogea. Ruti hii imeanzia katika eneo la King'ori kama ilivyo ada. Mara baada ya hapo sasa msafara unasogea mpaka Philips Mataa, alafu mara baada ya hapo ni roundabout ya Impala, kisha tutazunguka Clock Tower, na mara baada ya hapo ni Sokoine Road. Mara baada ya hapo tutaingia mtaa wa Uswahilini ama Swahili Street, alafu mara baada ya hapo tutasogea mpaka Mnara wa Mwenge, kisha Makongoro Street, na baadaye roundabout ya Florida, alafu baadaye Mianzini, kisha basi tutachukua ile njia ya Ngaramtoni mpaka roundabout hadi katika viwanja vya magereza. Hichi ndicho ambacho kinaendelea hapa, ambapo unakiona ni rekodi kabambe ambayo Arusha wamepania kuivunja chini ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Ni yarudishe matangazo haya sasa.